Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshapita katika mikoa 7 ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar na sasa tuko Lindi. Hili ni jukwaa letu la 9 la fursa za biashara katika mkoa wa Lindi. Mkutano kama huu ni fursa kwa wadau mbalimbali wa mkoa. Sasa tuko Lindi, tunazungumzia Lindi, wa kukaa pamoja kuweza kutafakari na kujadili fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa, kuweza kuweka mikakati na kuangalia changamoto mbalimbali zinazokabili. Kwa nini wako hapa? Kwa nini wanashindwa kutumia zile fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa? Ni nini kinawakwaza? Ni msaada gani wanahitaji ili waweze kutoka pale? Lakini pia kuweza kuieleza dunia kwamba waje Lindi, wakija Lindi watakutana na fursa gani. Sasa sisi kabla ya jukwaa hili huwa tunachukua muda kumulika mkoa, tunasema kumulika mkoa. Huwa tunatuma timu yote ya waandishi wa habari ambao wanakaa katika mkoa kwa wiki 2 mpaka 3. Tulituma timu yetu ya waandishi wa habari ambao walikuwa waandishi wa habari, tulituma timu ya watu 7 ambao wamekaa hapa Lindi kwa wiki 3. Wamezunguka katika mkoa mzima, wametembelea halmashauri zote, wamekutana na viongozi mbalimbali wa mkoa, wamekutana na wananchi mbalimbali katika maeneo waliotembelea, wameweza kujionea wenyewe ni hazina gani kubwa iko katika mkoa wa Lindi. Na katika kufanya hivyo wameweza kuandika habari mbalimbali zinazohusiana na kile ambacho wamekiona katika mkoa huu, katika maeneo mbalimbali ambayo wametembelea. Wameandika katika magazeti yetu, tuna magazeti ya HabariLeo ya Kiswahili, lakini tuna gazeti la Daily News la Kiingereza, lakini pia tuna tovuti za Kiswahili na Kiingereza. Tuko katika mitandao ya jamii, tuko kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, lakini pia siku hizi kuna makundi ya WhatsApp ambayo yanarusha, yanatumika kuweza kufanya mawasiliano mbalimbali. Kwa hiyo kwa wiki hizo 3 habari za mkoa wa Lindi zimetawala katika maeneo yote haya. Na naweza kusema kwamba mkoa wa Lindi umefunguliwa katika dunia. Mkoa wa Lindi umeweza kupata publicity ya dunia nzima, sio tu kwa Tanzania. Nilisema kwamba tumepita katika mikoa mbalimbali, tulianza Simiyu, tukaenda Mwanza, tumeenda Tanga, tumeshafanya jukwaa Arusha, tumefanya Zanzibar, tumefanya Geita, tumefanya Tabora na sasa tuko Lindi. Kwa hiyo labda tu kwa kumalizia niwaombe wanalindi, hii ni fursa yenu sasa kuweza kuongea yale ambayo yanawakwaza katika kushindwa kuibua zile fursa mbalimbali ambazo ziko, kushindwa kuzitumia zile fursa mbalimbali ambazo zimewazunguka. Sisi katika kukaa huku timu yetu kwa wiki hizi 3 wamegundua kwamba mkoa wa Lindi una fursa nyingi sana. Fursa nyingi ambazo bado hazijatumiwa inavyopaswa. Fursa ambazo hata wananchi wengine bado hawajazitambua. Lakini sasa huu ni wakati wa kuweza kuangalia sasa zile fursa ambazo ziko katika mkoa wa Lindi, ni nini kinahitajika kufanyika ili tuweze kuzitumia zile fursa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya watu wetu, kuleta maendeleo ya mkoa, lakini kuleta maendeleo ya taifa kwa jumla.